Kila siku na mara nyingi kuliko mara chache uwaga naonekana. Ni Mwananyamala kwa Suzi Bale, Malkia wa Uswazi, na kila ukiniona kwenye eneo hili basi kuna kitu fulani kizuri ambacho utaelimika, utaburudika, lakini pia ndani yake kuna elimu kubwa. Reminazeri Erasto, Remi Eastman, MPUYANGAJI, pia unaangalia Luai TV.
Mambo poa, niambie mzee wa kupuyanga.
Fresh.
Tunamshukuru Mungu, mwaka mpya tumepita salama, tumeuona na Mwenyezi Mungu, sababu kuna watu wengine wamefiwa, wengine wako mahospitali. Tuseme alhamdulillah, Mungu katuvusha.
Sawa sawa. Suzi bwana, hii Januari bwana. Huku kwenu Januari ninyi mnaizungumziaje?
Januari kwa kama mimi Suzi Bale Malkia wa Uswazi, mtu mwenye kitaa changu, sisi kwetu bwana Mwananyamala. Si umenielewa? Mwezi wa kwanza Januari, mwezi wa pili Januari, wa tatu Januari, wa nne Januari. Ni huko hali ngumu tu. Yaani huku wengi nyodo lakini hela hawana. Hakikisha ukiwa na nyodo uwe basi na kipato. Ndio watu wa huku sisi ndio tulivyo. Nyodo nyingi lakini vipato zero.
Wanakuwa wanafanya fanya vipi Januari?
Yaani uongo uongo tu hapa na pale, yaani uongo, unajua uongo uongo, yaani uongo na kweli. Basi kitendo cha Januari, basi kila mtu kiingia ana pesa. Unayemdai ana pesa. Sasa tusemaje? Ndio Januari ngumu.
Na sasa Suzi, siku hizi bwana kuna kitu tofauti kidogo.
Sasa
Msichana akiitwa date na mpenzi wake, labda wamekaa sehemu wameenda wameenjoy bila kufanya chochote, nyuma yanakuwa ni maneno mengi sana, yule mwanaume hivi, yule mwanaume vile. Ile inatokana na nini?
Watoto wa 2000 hawa, sisi enzi zetu mwaka 1887 unapoitwa na mwanamme, si umenielewa vizuri? Kwa sababu gani? Mwanamme saa nyingine hana mawazo yake, kapata muamala wake, hana kochokuita, saa nyingine sio hicho. Ila sasa hivi watoto wa 2000 mama, full package, mtu anaondoka yuko hapa, yuko lele lele. Sijui umenielewa kipengele hicho. Na watoto wa sasa hivi, sababu zamani enzi zetu sisi mwanamume akikuita lazima kwanza uwe na aibu, umtizame usoni. Mambo poa, shwari. Sasa hivi mwanamume ukichelewa tu ushaswaula. Watu washakusaula. Kazi ya mwanamume anaifanya mwanamke. Zamani mtu anaogopa. Umeelewa nguo? Maana mimi naogopa. Lakini sasa mama utakuta kisuruali mama kishavutwa kiko pembeni, kiboksa kiko kwenye henga. Watu wanataka ni kazi tu. Watu wanapima mpaka viwanja. Saa nyingine mtu ni mwili wake tu, lakini nimempima kiwanja chake kidogo. Umekionaje? We contact? Sio. Sasa mimi nataka niwashauri kwanza kaka zangu. Kwa swala la kaka zangu nasikitika sana. Wanatia huruma kwa sisi watu tunaofanya kazi madukani. Mimi kuna siku nikamuuliza huyu msichana, nikamwambia wewe, na sisi nimeenda kwa mwanamume ana lolote. Na kwa kumbe inaonekana kiwanja chake kidogo, nikamwambia stop, ushi hapo hapo. Ndo alichokuitia kile, yule akukuitia hicho. Mimi mwenyewe yule kaka aliniita, dada yangu, kesho una muda? Nikamwambia sina muda, kesho naenda kwenye clip zangu. Umeelewa? Alikuwa tu ana hela yake katenga 300,000. Hiyo tu kwa ajili tu ukae usipende, kumaliza hapo upewe lako ya supu ufanye kuondoka. Hana mwanamke wake yuko lele lele, wala sio shida zake, usitaki kuyazua. Basi mimi nikaona manake, nikamwambia ndo mnapofeli nyie. Sio wazee wa zamani tukiitwa ni mipango tu, kutiatia huruma mwingi, mara kisimu kimeita, halo. Hii jamani, mama mdogo amefariki, siamini. Usilie, usilie, tatizo mama, safari yenyewe ndio Mtwara. Mtu anafungua pocha na kupa muamala. Mama watoto wa sasa hivi, kwanza hataki kuzungumza, wanataka kwao kupima kiwanja tu. Upime kiwanja chako. Shoga yangu nataka uwanja wake mdogo, chumba na choo utoi. Wao watu unawaelewa kwanza kipengele hiki. Ndio maana wanafeli, ndio maana vijivigono vikoko, vijimalazi vikoko, wana haraka. Sasa full package, mtu anakwambia njoo hotelini, njoo sehemu fulani, full package si zipo kule. Wewe bebe full package za nini? Unakuwa una haraka ya nini? Kaa subiria. Sasa unajua kuna wanaume wengine hawanaga haraka. Nimekuja kugundua hilo, haraka tunazipeleka sisi. Ndio maana hatuongwi vizuri kwa haraka zetu. Unajua kuna mwanamke mwingine, mimi mama nataka tu namchatua fasi, kumbe mtu alikuwa na malengo yake mazuri tu. Hapo unajua kuna wanaume wengine kweli sisi tunasemaga kuunga maneno yetu ya Uswahilini. Wanatoa vizuri tu, mtu vipi? Anakupitisha mzazi akushangaa tu kama ukimwona mpe hapa hela yake ya kula. Navyokuambia yeye ana wiki ya tatu anaacha 5,000 kwa mama Mariamu. Wewe kwa nini hajanifanya hata siku moja? Usio umenimuelewa huyo mtu hata siku hii. Ninavyokuambia sijui ambuya mbwa, sijui lelelele yule mtu, sijui nai nai, sijui chai chai, kumbe mtu sio chai chai.
Yuko vizuri tu, mlingoti chuma, bendera chuma, yani yuko lele lele. Lakini kutokana anaona sina haraka na huyu mtu nimempenda, ngoja kwanza niende naye step step apate kunielewa mimi mwanamume wa aina gani. Sasa sisi shortcut zetu hizi, fanya kama unaona kingwala chako kimoja tu ngwa, tuendelee.
Sawa sawa, Suzi. Kuna changamoto nyingine sasa. Kuna mtu anaahidi kwenye shughuli atatoa friji, kitanda, sijui nini nini, alafu mwisho wa siku anaanza kuwa mjanja mjanja, anachenga chenga siku ya shughuli ikifika.
Changamoto hiyo tunao mitaani na tunatamba nao, sijui umenielewa. Unapokwenda manake shughuli haiendi bila chama, shughuli haiendi bila kamati. Unajua ukiona shughuli imependeza, kamati. Na kamati hiyo je, uipate kamati imara, na kamati uipate isiwe wababai, mweka hazina asiwe mbabai. Unakuta kila mtu ana kitengo chake. Kamati ya mziki, mziki uko lelelele unabaruza. Kamati ya mapambo, mapambo unaona kabisa anajieleza. Upande wa MC, MC ana ubabai, mara anaangalia tu muda, sio amtaje mwenye nafasi yake, yeye yuko bize tu na mtu tu ambaye sio mlengwa kwa sana. Sijui umenielewa, ni hamzingatii yule mwenye jambo lake. Ila kwa sababu na sasa hivi pia kuna watu hawapendi kujishusha, hawapendi kukubali. Kama mimi mzee nimejikubali, maisha yangu ni ya kawaida, nimeyakubali, ndio maana sina umauma za hapa na pale. Kuna watu wengine wananyodo kipato hawana, hizo ndo wana homa homa, show off wanazo, ila hawataki kukubaliana nayo. Mimi bwana, hata kwenye shughuli show off sina. Nikiingia kwenye shughuli na 10,000 changu mimi naomba namuuliza tu mama shughuli hapa kwa Mangi wapi? Najua mwenyewe kama naenda kunywa kijuisi nitajua mwenyewe kwa Mangi. Nikiingia pale mimi nyimbo hadi nyimbo ni hapa tu, ni humu tu. Nikimaliza hapo nyimbo yangu moja tu, umaskini wangu unipita yule, si umenielewa? Nimemaliza. Unamkuta mtu kwenye kamati, Nuru Mitumba Pambe, mimi nitapeleka friji. Mimi swala la kabati la vyombo niacheni mimi Suzi Bale. Siku ya siku natia tu short, sababu watu wamekuwa wamekuamini wewe. Lakini kama ukuzungumza watu wangeandamana pale pale, sababu kwenye kamati ikiwa nzuri nadhani kuna viakiba vinabaki baki vinasalia. Sasa ile ile viakiba watu wanachama wanapoenda kuongezea kitu wanaleta pale. Nishaona kwenye shughuli moja mpaka nikasema ishara panapo majaliwa, kama anapata mwanamume wa kweli asiwe mbabai, ile kamati nitaichukua. Iko Kibamba. Nimeitaka mama chapter akiwa na pambe yake. Sio umenielewa? Kuna twin one, hawana bao twin one hao. Hata uwe Morogoro wanakujia. Sio shida zao. Kwanza wanasale, kwanza wanasale za mlengwa wao, wanasale ya chama, wanasale ya 10,000 mkononi, afu wana 5,000 mkononi. Wewe uogope hao watu. Yaani ile 5,000 na maana hii umeambiwa una ndugu zako, naona kesho watu waondoka wanaokaa kaa Kibamba, Mbagala, Watarala, ndio hii 5,000 tunakupa kwa ajili ya kesho apate kula. Na vijinauli nauli. Huu mwamala unaopewa wa laki laki, wewe unakuhusu wewe na mwanamume wako. Na pia atumie na mwanamume wako akumbuke pia kuna mrejesho.
Sawa Suzi, tunaelekea kwenye msimu wa Valentine Day. Kuna mambo mengi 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 sana yanatokea.
Ndio.
Hebu zungumza na kijiji chako kidogo.
Haya jamani, ndio yule yule Suzi Bale Malkia wa Uswazi. Januari tumesema ngumu. Sijui umeelewa, maka Januari ukimpigia mtu simu, halo, si unajua mwanzo unasomesha na kwa pepa madaftari, begi, mama mie, baba mie, shangazi mie, mama singo mama, fanya kama unaona. Haya Januari ndio hiyo ishatuondoka. Utaongopa nini? Haya unataka kuzua, unataka kuzua kitu gani? Ila nataka niwaambie watoto wa 2000, wakina mama, wakina dada, lika langu maka sasa hata hedges go, mbona wanajielewa vizuri tu, na ukiwakuta kama hedges come. Ukimuona mwanamume wako sasa mwezi huu anakutafutia ugomvi, fanya kama unaona. Valentine Day hapo inakuja. Sasa kama una akili, una mpenzi wako, una mchepuko wako, huna mume wako ndani, kaa kwa kutulia. Akija akizua wewe kama umuone. Kashamwandaa mtu wa Valentine Day, mwambie mimi hapa hatoki mtu, haingii mtu. Valentine Day na wewe. Wewe chaluka uchalukavyo. Ila Valentine Day penzi paja, tia neno usutwe. Tunatoka hapo na kupeleka sasa kwenye kipimo cha utu. Make Valentine Day tunaifanya ndazimu, kila mtu ana nguo yake nyekundu, ama mwenye nguo nyeupe, ama mwenye nguo nyeusi. Kama tunapunga mashetani tuko hapa tu. Tuko lele lele. Haya mwezi wa toba huo. Sasa hapo ndo Mungu anapotupima imani. Hapo ndo Mungu anapotupima imani. Yo, mwaka wote ukafanya haya, enjoy. Watu tumeenjoy tunavyotaka. Jamani hata mwezi wa toba. Tumuogope na Mungu. Alafu mwezi wenyewe mmoja tu. Yaani mwezi mmoja sana ila tunauona mwingi.
Wengine wanaumwa vidonda vya tumbo.
Wanatafuta sababu. Homa homa za hapa na pale, uongo mtupu, lakini wanapoitwa na mabwana wa watu. Full package.
Na vya tumbo vya vitajua na huko huko. Nikirudi vitacharuka.
Wengine wanatembea na tishu akimaliza kula anajifuta.
Nakwambiaje, tunasemaje? Na wengine mtu anafanya nyumbani anafunga, baadaye akitoka hapa aenda kula kefu. Bado tumuogope na Mungu jamani. Oh, sina riski, sina bahati. Bahati unayo, riski unayo. Bora muongopee shoga yako, bora muongopee ndugu yako kuliko kumuongopea Mwenyezi Mungu. Amini kwamba mimi nakwambia. Afu mimi napendaga kuongeaga lulu. Mimi ninanyoosha. Na mimi mtu bwana akiniahidi, mimi kwangu deni. Ndio ninasema kabisa. Na watu ambao mnaotunzwa na mashoga zenu, mrudishe pia mizigo jamani. Mfungo wa Ramadhani mtu usiwe na deni la kudaiwa. Kama shoga yako alikuwa anakudai mrudishie. Suzi Bale nakudai. Yaani fanya leo kwa wakati. Tata bibi wewe 50, 30 hapa. Nistamilie 20 nitakupa. Umezunguka 5,000 hapa, baki 15 ndio ungwana, sababu kuna leo na kesho. Hilo tu sasa hivi bwana, ndio hivyo ndio simlipe, mtu anazua ugomvi pasipo kwa sababu, lakini mtu akiwa na shughuli simu mara 8. Halo. Niambie ndugu wangu BFF ndio unapoitwa hapo BFF. Lakini shughuli inapoisha sasa fanya kama unaona. Mara atazua mume wako nimetembea naye, mradi tu ndio azidi kuleta chuki, hela asikupe kwa mtu kama mimi, hela yangu unanipa. Sasa ndio vizuri, kumbe mwanamume basi, kumbe anafaa. Ndio maana umemchukua, mimi nataka hela yangu. Wewe umetembea na mume wangu na mimi nimetembea na baba yako. Neno simple tu. Wewe unajua kama mama yako si una adabu tu kwa sababu sijakuzaa nini? Au mpaka nikutesebe na chumbani na baba yako ndio unijue mimi nani? Unamfunga mtu mdomo. Maana unatembea na mwanamume wake au bwana wake. Mwambie mimi mbona nimetembea na baba yake? Hatajua yeye aniiteje, mimi mke mwenzie au mama yake. Sitaki tena kujua. Habari ya mjini jamani ndio hiyo. Tuoneane huruma.
Malkia wa Uswazi Suzi Bale.
Ndio mie Suzi Bale, ukisikia mwingine photocopy namba 1 mie, 2 mie, 3 mie mpaka 10 mie, nagota kwenye ubora wangu. Habari ya mjini ndio hiyo, unalilia yako.
Haya, malizana nao.
Manake niambie kuna vitu vingine jamani, akili zetu tufanye kutuambia. Tusijizime data, wifi muda wote ya umbea mnanunua jamani, mwezi wa toba ndio huo. Sasa wifi sasa hapo ndipo kununua. Unasikiza mawaza, mashangaa wao wapandwa tunafuturu. Wewe uogope. Na sisi zamani tulikuwa tunapeana futari. Sijajua mwezi huu lakini tuombe Mungu. Sijajua mwezi huu. Tulikuwa tuna futari inatoka nyumba ya 4 na huko inatoka nyumba ya 5. Papa, yani visahani vinatea. Wewe Abdalla njoo. Na una mama kantuma. Lakini sasa hivi fanya kama unaona. Kigeti wewe. Ndio yani mambo ya mjini mjini wa mwavu mkuja sikubadilisha nani Arabi. Oh, bana.
Ndugu umepungua kabisa.
Jamani. Mimi sasa naweza kaenda kufungia Zanzibar. Inshallah Mungu anipe pesa.
Siku zote sasa.
Nitaangalia naweza tu nikakaa 10 nikatafute tu kiafya kidafu nageuka. Sababu unajua kuna mambo visambusa vinene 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 vinene.
Malkia wa Uswazi Suzi Bale.
Habari ya mjini ndio hiyo. Habari ya mjini jamani ndio hiyo. Valentine Day, kama mwanaume wako anatafuta ugomvi, ujue ana mtu. Shauri yako. Sasa gombana na mtu wako Valentine, wache nafasi. Kama mpaka Valentine Day ishe ndio unaachana naye. Wewe unalionaje hilo swala? Limekaa vizuri eh? Siku zote mbona hujanitafutia ugomvi? Karibu na Valentine Day, wewe piga kichwa chako kimoja kiki. Na
Sawa, sasa Suzi, tumalize na hili.
ndio.
Kuna wamama pia wakikopa kwenye hivi viduka vya mangi, basi ndo mwisho kupita, mwisho kununua na njia anabadilisha. Hebu zungumza na wale kina mama.
Mimi napenda kuambia tu maisha yetu ya Tanzania tunajuana kwamba kila mtu anajua hali ya mwenzake. Akilala toba, akiamka la ilaha illa. Sijui umenielewa kipengele hicho. Mimi nasemaje? Nakwambia hii historia ni ya ukweli kabla hata sija trend. Huyu mama anatokea Kibamba. Sijui umenielewa Kibamba, mimi kwa dada yangu mama Machapter. Mpishi mzuri tu. Huyu mama tena saa nyingine haendi yeye mwenyewe, anamtuma mtoto. Nenda pale kwa Mangi, kamwambia mchele, unga, yani anamwandikia kama mchele kilo 2, unga kilo 1. Mangi akienda apingi. Anamfungia vitu koko, anampa mtoto, anaondoka. Na huyu dada huwezi kuamini hela yake alikuwa analetewa na mashemeji zake kutoka Oman kila baada ya mwisho wa mwezi. Maji bombani ndoo 100, ndoo kubwa 100, ndoo ndogo 50. Anachota pale ana kidaftari chake. Sijui umenielewa? Hela yake mwisho wa mwezi, lakini muogope huyu mtu. Hela inapoingia tena akaa. Umejua leo lini? Kesho kutwa mimi nina hela. Niazime 20,000. Kesho hela inaingia saa ngapi? Jioni, jioni ndio unaenda kuchukua. Akija huyo mtu, hela zenu mnapata kwa wakati. Lakini wamama wanajifanyaga wa kimjini mjini, wanaishi kimission town, habari zao ndio hizi. Upo, wanakopa kwa Mangi, wanabadilisha njia mtu paka, yani mtu unamwona kabisa yule ninamdai. Sasa mtu anadaiwa hadi 10,000.
Mtu anapopita pale nakwambia shingo anaiweka hivi, utakuja kujigonga na ukuta wa watu. Mikuta sasa hivi ni bovu, utakuja kudondosha mkuta upate deni kubwa. Deni la 10,000 umelikwepa, deni la watu la ukuta utaliweza? Sasa nataka niwaambie jamani, ndio maana nyinyi mnawapa watu tabu. Si umenielewa? Kama unakuwa unalipa kwa mangi kwa wakati, na hata kwako utapika kwa wakati. Ndio maana hawa muda kukaa kwao kupika hawana, madeni yamewajaa ko madukani. Mimi bwana nikaenda sasa hivi mbaya pale kwa kaka pale Kigengeni, sizungumzi. Kaka nige nyanya za 400, nige kitunguu, nige ndimu, nige nini. Huyu naondoka. Leo nimeenda chenchi sina. Si umenielewa? Niliamua tu, nimemkuta mdogo wake kwa sababu siku nalipa deni mdogo wake mgeni ndo kamleta yupo. Nikamwambia ndiye nyanya za 300, kitunguu, pilipili naomba nikamwambia pilipili chengesha, kidamshi. Akanielewa. Dasuzi pilipili, nikamwambia pilipili kidamshi. Nimenunua karoti, nimenunua pilipili hoho, pilipili naomba kidamshi cha mboga. Basi nakupa hii hapa ndogo. Nikamwambia sio mbaya. Deni langu Dasuzi hapa unadaiwa 700. Nikamwambia nifungie. Huyo nimeondoka zangu. Mbona wengine pale kachukua hela kwa wakati mpaka pilipili mtu kauziwa 100. Mimi mbona nimewekewa kidamshi? Deni langu nalikumbuka majuzi nimeenda pale, nimempa hela, kakata, nikamwambia kata na deni lako, dawa deni kulipa. Akacheka. Sasa mimi alikuwa ananiogopa sana kwa sababu dada anachamba. Nikamwambia mimi maneno yangu kwenye kazi zangu. Hii najua ndio inaonifanyisha muda mwingine napata mako dinda mako stamara. Si umenielewa? Nikampa ushauri pia, weka viazi, kaleta viazi. Nikamwambia angalia na watu wa kukopesha. Sasa kuna watu wengine walifanya kama wani wanajitoa ufahamu, ila ufahamu wanao mzuri tu. Sema sasa wanatufelisha sisi, lakini sisi bado hatufelishi, bado tuendelea kukopa na tunalipa kwa wakati. Sio shida zetu. Mtu unamdai deni la mtunzo, mimi kuna mtu namdai deni la mtunzo, nanionyesha mwanangu ana miezi 8 mpaka leo. Wewe uogopi kipengele hicho? Yaani mtu anajisaulisha kabisa, utaona mtu ndio ile kwani ndio hivi nishasahau mwenzio. Mtu sale mpaka umeletewa. Yaani ile kujizima zima data. Ndio maana wanakuwa wana mambo mengi, wana mambo magumu kwa ubabaifu wao. Unajua sasa hivi ndio maana mitunzo sasa hivi mingi inapungua. Amini kwamba kuna mtu mwingine anapenda lakini mimi kwanza kuongea sijui. Mpole ndugu yangu, mimi nitakuwa silipi. Mtoto akienda kwenye shule anafanya tu kubaluza tu, anaita watu tu. Leta crate 3 mpaka hapa. Anaonyesha watu tu, ndio jeuri yake, bora asipeleke pale. Sasa mpaka wale watu ambao si wababai wanaonekana wababai, bora wawe na watu watatu kuliko kwa na watu 10. Bora tu tuendelee kuongea naombea, kuongopeana, ongopeana, tusibandikane bandikane tu. Ni bora nielekeke kwa mtu kwa 5,000, sababu najua hutonishughulisha wala unisumbui. Lakini kupe hela yangu mimi mpaka kesho kutwa amri ya Amina abadani aslani, na mume wake anatengeza masofa. Hivyo nakuja na kila changu na kiandaa. Mguu keko bwanake fundi masofa, asilete ubabai. Tunamdai miamala yetu na sijali madenge. Tuna uhitaji sasa hivi Januari tutoka kulipa watoto wetu ada, tunafanya shughuli cha kizushi. Hakina hata keki hicho. Hicho hakina keki, ni mzigo tu kupokea. Sababu pia tunaogopa show, mtu anunua keki watu wenyewe kula keki wataifanya mtu kalewa, basi wana show off wa watu. Mimi nitakuja na vidonge.
Bwana, nilikuwa Mwananyamala kwa Suzi Bale, Luai TV, naitwa Leminaze Erasto Remi Eastman, mpuyangaji pia na kuacha na Suzi kwa sababu mimi time yangu imeshaisha. Suzi anamalizana na watu wake. Suzi.
Ni yule yule, si mwingine, Suzi Bale, Malkia wa Uswazi. Sina maneno mengi na maneno yangu haya chukua. Nasema na wewe mbabai, nasema na wewe cha ulongo, nasema na wewe muongo muongo, wewe uogopi, wewe huna haya, utabadilika nini? Lipa madeni ya watu unapopewa, basi kumbuka fadhila za watu. Lipa madeni ya watu kwa afya yako. Mbona watu wanapokuja kukupa wanakupa kwa afya? Mbona wewe watu wanapokuja yeye anafanywa massage na pambe yake mama mtu wewe. Nani? Kaa mchukue vizuri likodi. Msimu kubwa hata ana atataka kuchukua kama kumbukumbu. Sasa zile kumbukumbu ndio mnazidelete. Sasa hivi watu wanaenda mambo kwa ushahidi. Sasa hivi watu wanatembea na machawa. Upo mtu anapewa simu pembeni analikodi, haifutwi bibi. Tena tunaenda kuipiga na picha tunaizumu. Kuna kisimu sasa hivi mtu kuna watu wamenunua simu zao kwa kuweka mambo kwa ushahidi. Maka watu wengine maka shooting camera wa kwako. Mkaanda shooting camera na kuletea wewe. Alituza saa ngapi? Na uongo wake. Jamani, sasa hivi kuna visimu vimenunuliwa vya Kichina kwa ajili ya malikodi tu na kukuweka ndani kwa ushahidi. Kama unasimamishwa kizimbani, ushahidi wako unavotolewa, unakumbuka tarehe hiyo ulibaka. Sio kweli. Twing. Telelelele, mimi naye dam dam. Udugu wako. Una show off we mwanamke. Mpaka mazishi yako utakuwa magumu sana. Utachelewa kwenda. Sema tutakuaisha hivyo hivyo maana muongo muongo tulivyokuchoka.